Awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana leo hii baada ya uchaguzi mkuu wa ADC uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Kamati ya rufaa iliundwa na Bodi ya Uongozi wa Taifa ambacho ni chombo cha pili kwa ukubwa na maamuzi ndani ya chama siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Madhumuni ya kuundwa kwa kamati hii ni kusikiliza malalamiko endapo yatakuwepo yatokanayo na uchaguzi uliofanyika siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Kimsingi, rufaa ni haki ya kila mwenye malalamiko kwa mujibu wa kanuni za chama, sehemu ya uendeshaji wa uchaguzi, kifungu ndani ya mabano 1 ukurasa wa 8, na haki ya rufaa inayofafanuliwa vyema kwenye kifungu kidogo cha A mpaka D. Kuhusu muundo wa kamati ya rufaa, si lazima kuna kamati hii wote, na ndio maana yenu kuna katibu wanachama wa ADC, lakini kuna bwana Kitima, mimi na bibi Lydia ambao si wanachama wa chama cha ADC. Kwa hivyo naomba ieleweke wazi hiyo kwamba katika kamati hii kati ya wajumbe wanne, watatu si wanachama wa chama cha ADC, na hii ni kwa sababu katiba yao inaruhusu hivyo. Katiba ya ADC inaruhusu wataalamu kushirikishwa katika jambo lolote lile, hata iwapo si wanachama wa ADC, na kifungu kinachozungumza hivyo ni kifungu cha 12 ndani ya mabano 5 ambacho kinasema katika uundwaji wa kamati ya rufaa ambapo haizuiwi mtu ambaye si mwanachama wa chama hiki kuingizwa katika kamati hizi kama mtaalamu, ili mradi akubali masharti ya chama katika kutimiza wajibu wake. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa kifungu hiki ndio maana leo mnatuona tuko mbele yenu hapa. Ndugu waandishi wa habari, wajumbe wa kamati ya rufaa kama nilivyoeleza hapo mwanzo, mwenyekiti ni bwana Charles Kitima ambaye kwa bahati mbaya alikuwa nje ya nchi. Pili ni katibu bwana John Mbogo ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na mwanasheria wa chama cha ADC. Tatu ni Mama Lydia Bendera na nne ni mimi ninayekusomeeni maelezo haya, naitwa Said Miraji. Kama mnavyoelewa ndugu waandishi wa habari kwamba baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa chama cha ADC ambapo ndugu Shaban Haji Itutu, huyo hapa mkono wangu wa kushoto, alitangazwa kuwa mshindi kwa kupata kura 121 dhidi ya kura 70 alizopata mpinzani wake Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo, yuko mkono wangu wa kulia mwisho kule, ambaye kwa shauri lililoletwa mbele yetu yeye ndiyo mkata rufaa. Bwana Doyo aliwasilisha kwa kamati ya rufaa takriban hoja 7 ambazo naomba nizisome kwenu. Ya kwanza, kwamba mwenyekiti aliyekuwepo madarakani, yaani Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed, aliendelea na uwenyekiti wa kikao hadi mwisho wa mkutano ikiwa ni kinyume na katiba na kanuni za ADC. 2, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi hakutangaza matokeo ya uchaguzi mara baada ya kufanyika uchaguzi wa mwenyekiti kama kanuni za uchaguzi zinavyotaka. 3, kwamba msimamizi wa uchaguzi hakuwapa nafasi wapiga kura. 4, kwamba kulikuwa na ongezeko la wapiga kura. Na 5, mkutano mkuu haukufuata sheria ya vyama vya siasa kama inavyotakiwa. Na hapa alinukuu kuna ile sheria inayotaka leja ya wapiga kura ipelekwe kwa msajili siku 28 kabla ya uchaguzi. Na 7, ni msimamizi wa uchaguzi ADC aliwazuia kufanya kampeni wakati wa uchaguzi. Rufaa ya Mheshimiwa Doyo iliwasilishwa na kupokelewa na kamati ya rufaa ndani ya saa 48 mara baada ya uchaguzi kumalizika kama kanuni za uchaguzi wa ndani ya ADC zinavyotaka, ambapo aliwasilisha malalamiko yake kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 6 na nyongeza ya malalamiko iliyowasilishwa tarehe 1 mwezi wa 7. Kamati ya rufaa mara baada ya kupokea malalamiko ya Mheshimiwa Doyo ilichukua jukumu la kuwaandikia upande wa pili kuwajulisha kwamba kamati imepokea malalamiko dhidi yao na kuwasilisha nakala ya malalamiko hayo kwa walalamikiwa ili waandae majibu ya malalamiko hayo. Pamoja na hayo, kulitokea mapingamizi ya kusikilizwa kwa rufaa hiyo kutoka kwa walalamikiwa, ambao wao pingamizi lao lilikuwa ni kwamba Mheshimiwa Doyo ana influence maamuzi ya kamati kwa kufanya vikao na waandishi wa habari na kuyazungumza yale aliyoyaleta kwenye kamati badala ya kuiacha kamati kufanya kazi kwa uhuru na kusikiliza kile kilichopo mbele yake na kutoa maamuzi. Hiyo ndio ADC bwana, ina watu. Kama kawaida, kamati iliendelea na utaratibu wa kupokea na kuwasilisha nyaraka kwa wahusika kuhusu mambo mbalimbali sambamba na kutoa muongozo juu ya usikilizwaji wa shauri hili hadi siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 2024, ambapo kwa mara ya kwanza kamati iliketi na pande zote mbili katika ukumbi mdogo wa Lekam Social Hall kuanzia saa 3 hadi saa 7 mchana pale jirani na hapa tulipo. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa katika kikao hicho, kikao kilipokea na kukubali kwa kauli moja wazo lililotolewa na kamati ya rufaa la kufanya upatanisho reconciliation kabla ya kuanza kusikilizwa kwa malalamiko. Pande zote mbili ziliitwa pale. Sasa utaratibu hata mahakamani, kesi zote za madai kuna suala kwanza la usuluhishi. Baada ya usuluhishi kushindikana, ndio watu wanakwenda kwenye hatua za mbele. Sasa haya kwa pande zote mbili waliaridhia na suala la kufanya upatanishi kwa maslahi mapana ya ADC. Hivyo basi tunawatangazia rasmi waandishi wa habari kwamba sasa tuko katika mazungumzo ya pande zote mbili kwa ajili ya kumaliza suala hili ndani ya chama. Najua suala hili lisipomalizika ndani ya chama, maana yake yeyote ambaye hataridhishwa na maamuzi ya ndani ya chama ana uwezo wa kulipeleka hata ikifika mahakamani. Kwa hivyo tukaona kwanza tutumie njia hiyo. Jambo hili la maridhiano halikuibuka tu hivi hivi. Jambo hili la maridhiano ni katika kutimiza dhana ya misingi ya utawala bora kama ilivyoelezwa katika misingi ya sera za chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Dira ya Mabadiliko, ukurasa wa 6, ambapo msingi namba 8 kati ya misingi 9 iliyotajwa hapo juu ni maridhiano. Kwa hivyo katika misingi ya ADC yenyewe wameweka kifungu hiki kwamba kukiwa na tofauti yoyote, kwanza mlango wa kwanza ufunguliwe uwe ni wa maridhiano. Katiba ya ADC ina kifungu ambacho kinaeleza wazi juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa vitabu vyote vya dini suala la mazungumzo na maelewano limetajwa na kusisitizwa, kwa kuwa mifumo ya kisheria nchini katika kusikiliza mashauri ya madai pia huwa inatoa uhuru wa usuluhishi. Aidha, kwa kuzingatia mifano mbalimbali ya hali ya mapitio ya kisiasa katika nchi yetu na jinsi upatanisho na suluhu inavyosaidia kuleta umoja, amani na maelewano, na kwa kuzingatia kwamba miongoni mwa wadau wakubwa wa maridhiano pia wamo ndani ya ADC. Mwenyekiti alomaliza muda wake ADC ni Mheshimiwa Ahmad Rashid. Ahmad Rashid Mohamed amekuwa mwenyekiti mwenza wa kamati za muafaka na maridhiano katika suala la kisiasa la Zanzibar kwa nyakati tofauti. Sasa sisi tukaona wewe unakuwa bingwa wa kuleta misuluhu huko, kwa nini ushindwe kuleta suluhu ndani ya chama ambacho wewe ulikuwa unakiongoza? Kwa hivyo pia na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa fakta ambazo zimetupelekea kuona kama kuna umuhimu huo. Na kwa kuzingatia falsafa ya rais wa nchi, ana zile R4 Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutatua matatizo ndani ya jamii yetu, na suala la zile 4R haliishii kwenye masuala ya kiserikali, hata kwenye jamii, kwenye daraja za chini na kadhalika, linatakiwa kufanyiwa kazi. 4R zinatakiwa zionekane kwenye migogoro ya ardhi, kwenye migogoro ya kibiashara, kwenye migogoro ya kisiasa, kwenye migogoro ya kijamii, kwenye migogoro ya kila aina. Kwa hivyo na sisi tukasema ipo haja kwa uelewa, kwa kuleta upatanisho kabla ya kusikiliza shauri hili. Ndugu waandishi wa habari, maridhiano haya yametokana na misingi mikuu 6 ndiyo iliyotupelekea mpaka tukafikia kuamua tutafute suluhu ya maridhiano kwanza mpaka ishindikane. Moja, katiba ya chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Dira ya Mabadiliko. Katika katiba ya chama hiki toleo la 4 la mwaka 2019 ukurasa wa 4 sehemu ya utangulizi inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Kwa kuwa sisi wanachama wa ADC tuliokutana na kuanzisha chama hiki tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Pia sura ya 2 kifungu namba 10 katika imani ya chama kinasema kwamba chama kinaamini kwamba kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika ukurasa wa 7 ADC ni chama wa Mwenyezi Mungu na wenye huruma wanaoongoza, jambo ambalo linaweza kutoa nafasi kubwa kwa viongozi hao kupambana na mmomonyoko wa maadili, wa rushwa, uvivu, uzembe, ubaguzi, udikteta na dhuluma zote. Namba 2, kutokana na kitabu cha misingi ya sera za ADC, misingi 9 ya utawala bora, katika msingi wa 8, yaani maridhiano, kuna suala la reconciliation. Namba 3, imetokana na uzoefu wa maridhiano nchini na yale ya kutokukubali mazungumzo. Maridhiano yakiwepo mnaelewana, mkiwa hamna mazungumzo, mwisho wa siku ni mfarakano. Tuna uzoefu kwa kupitia vyama mbalimbali. Chama cha Kafu mmeona namna gani mara kadhaa kimepitia kwenye mipasuko. Chama cha ACT mpaka juzi kimepitia mipasuko. Chadema mpaka juzi kuna watu wanajiengua wanajiunga na chama cha CCM. CCM wenyewe kuna watu wametoka wakaingia kwenye vyama vingine ikiwemo Chadema. Kwa hivyo maana yake msipokuwa na mlango wa maridhiano ni kuleta mfarakano katika chama, na suala hili zaidi linaviathiri vyama vya upinzani, ambapo mwisho wa siku unakosekana upinzani ulio makini, kwa sababu kila siku watu katika vyama vya upinzani kila baada ya uchaguzi wanagawanyika.